Draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika imetamatika. Young Africans na Simba wamepewa vigogo kweli kweli. Young Africans wamepewa Al Ahly, AS FAR Rabat pamoja na JS Kabylie, huku klabu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania wakipewa Esperance de Tunis kutoka Tunisia, Petro Atletico de Luanda kutoka kule Angola, bila kuwasahau Stade Malien kutoka Mali. Bwana, grupu magumu kweli kweli kwa upande wa klabu ya Simba pamoja na Yanga. Lakini pia kwa upande wa jumla wa makundi kama yalivyo kwa pamoja, group A wapo timu ya RS Berkane, hawa walicheza fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita dhidi ya Pyramids ambao wamecheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo washindi wa kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika wamekutana katika group A, RS Berkane dhidi ya Pyramids. Lakini kwenye group hilo hilo A wapo Rivers United kutoka Nigeria, bila kusahau Power Dynamos kutoka Zambia. Lakini group B, group C lina timu za Mamelodi Sundowns, Al Ahly, MC Alger pamoja na FC Saint Eloi Lupopo kutoka kule DR Congo. Lakini group B wapo Al Ahly, klabu ya Young Africans, AS FAR Rabat kutoka Morocco, bila kusahau JS Kabylie. Lakini group D, Esperance de Tunis, Simba Sports Club, Atletico de Luanda dhidi na Stade Malien kutoka kule Mali. Bwana, magrupu ni ya moto kweli kweli. Tuanze kulichambua group B ambapo klabu ya Young Africans wapo na pia group D ambapo klabu ya Simba wapo. Kwanza habari njema, klabu ya Simba na Yanga msimu huu zote zilikuwa katika poti namba 2 kwa maana ya poti B, lakini poti 3 na poti 4 zote zilikuwa zina timu za moto, tofauti na kombe la shirikisho ambapo poti namba 3 na namba 4 kulikuwa na timu mchekea mchekea, kwa maana ya Young Africans wao wapo na Al Ahly kutoka Misri, wapo AS FAR Rabat kutoka Morocco na JS Kabylie. Bwana, Young Africans hapa amepewa timu zote za moto. Ujue unapopangiwa hizi timu afadhali upate kama vile Power Dynamos kutoka Zambia, Rivers kutoka Nigeria, Stade Malien, kidogo unaweza kuruka nao, lakini unapokutana na timu kutoka Uarabuni kaskazini kwenye michuano hii huwa wanabadilika, kwa maana ya kwamba ni timu ambazo hata kama zina wachezaji ambao wana viwango vya kawaida, lakini ule uwajibikaji unakuwa ni mzuri, lakini bila kusahau wanakuwa na advantage kubwa sana ya kucheza zile set pieces, kwa maana mipira ya juu. Kwa mfano Young Africans wapo na timu ambayo ilikuwa poti ya mwisho kabisa katika group B, ilikuwa ni JS Kabylie. JS Kabylie ukiwatizama unaweza kusema kwenye ligi yao wanafanya vibaya, lakini unapokuja kwenye michuano ya kimataifa kama hii wana uwezo, uwajibikaji, kupambana, kupiga cross, kufunga mabao ya kichwa, mifaulo. Kwa hiyo kuna AS FAR Rabat kutoka Morocco, hii timu ambayo unaona kuna kipindi iliwasajili kina Enoch Inonga Baka, timu ambayo ina msuli mkubwa wa fedha, walikuwa wanamtaka Stefan Aziz Ki, pia wamehusishwa na Clement Mzize. Kwa unaona ni timu ambayo kwanza ina uchumi mzuri, lakini pia inanufaika na kutoka katika ligi ya Morocco, inasumbua, lakini pia inanufaika na wachezaji wazuri kutoka taifa kama la Morocco, ambapo kuna wachezaji katika michuano ya CHAN uliwaona walifanikiwa kuchukua bingwa na timu ya Morocco, walikuwa wanatokea katika timu ya AS FAR Rabat, timu ambayo pia ameifundisha kocha Nasreddine Nabi baada ya kuondoka klabu ya Young Africans. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inaizidi Young Africans kwenye msuli wa fedha, lakini pia kwa project zao zimekuwa ni kubwa tofauti na Young Africans. Hivyo AS FAR Rabat, JS Kabylie ni timu ambazo tunaziona zinaweza kwenda kuisumbua klabu ya Young Africans, licha ya kwamba Al Ahly ambaye yeye hatutakiwi kumgusa kwa maana nafasi yake huwa inafahamika mara zote. Al Ahly anapokuwa kwenye grupu lolote basi ni kuongoza grupu au kuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo hapa katika grupu B Al Ahly tunampa nafasi ya moja kwa moja ya kufuzu, lakini nafasi zinazobaki Young Africans, AS FAR Rabat, JS Kabylie ni timu ambazo zote hizi zinatakiwa kupambania hiyo nafasi ya pili, tofauti na Al Ahly ambaye ukiangalia hapa ana uwezo wa kushinda katika kila mchezo katika dhidi ya timu yoyote ambayo ipo hapa. Al Ahly dhidi ya Young Africans, Al Ahly dhidi ya AS FAR Rabat, Al Ahly dhidi ya JS Kabylie. Young Africans ataenda Algeria, ataenda Morocco, ataenda Misri. Bwana, safari ya Young Africans katika michuano ya kimataifa ni Uarabuni tu. Ni kaskazini tu Young Africans ataelekea. Lakini ukija kwa upande wa Group D ambapo klabu ya Simba ipo, Yeye kidogo ataenda Angola, lakini pia ataenda na Mali. Lakini timu ambazo anaenda kukutana nazo kidogo unatizama kama Stade Malien kutoka kule Mali. Hapa Simba Sports Club mnyama akikaza kabisa anaweza kaondoka na pointi zote 6 dhidi ya Stade Malien kutoka kule Mali, kwa maana ya kwamba Stade Malien ni timu ambayo inafanya vizuri katika nchi ya Mali, lakini kwenye kimataifa imekuwa haina msuli mkubwa. Unakumbuka walipangwa moja pamoja na Young Africans kwenye kombe la shirikisho, na Young Africans aliweza kutoboa katika michuano katika kule ugenini alipata matokeo, lakini pia alivyokuja kwa Mkapa pia akapata matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo unaiona kabisa Simba Sports Club akikasirika, akichukia, anaweza kuchukua point 6. Timu ambayo kidogo ipo juu ya klabu ya Simba ni Esperance de Tunis, ambao pia katika kipindi cha hivi karibuni wamekuwa sio Esperance ile ambayo tunaifahamu. Wamekuwa kidogo na viwango vya kupanda na kushuka Esperance de Tunis. Na Simba Sports Club unaona ni timu ambayo mara nyingi imekuwa na uwezo wa kukaza inapocheza na timu hizi kutoka kaskazini. Ukiangalia kuna msimu ambao waliweza kuwakazia Wydad Casablanca ugenini, lakini pia Al Ahly wakiwa ugenini. Lakini timu nyingine ni Atletico Petro de Luanda ambao si hivi karibuni Petro de Luanda wamekuwa ni timu ya kawaida, sio tena tishio kama ilivyokuwa hapo awali. Petro de Luanda walikuwa ni wasumbufu na walikuwa wanafanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa. Tunasema project ya Petro de Luanda safari hii imekuwa sio kubwa kiasi kile ambacho tumekuwa tumeizoea, kiasi kwamba sasa hivi Petro de Luanda anakuwa poti namba 3 na ya Simba anakuwa poti namba 4. Imagine Petro de Luanda amepitwa kwenye poti hata na klabu ya Young Africans ambao wamekuwa katika poti namba 2, ambapo Simba amekuwa poti namba 2 pamoja na Yanga pamoja na klabu ya Al Hilal pamoja na Pyramids, huku Atletico Petro de Luanda akiwa poti namba 3 pamoja na timu za MC Alger, AS FAR Rabat pamoja na Rivers United kutoka Nigeria, huku poti namba 4 ikiwa na timu ya Power Dynamos, JS Kabylie, FC Saint Eloi Lupopo pamoja na Stade Malien, huku poti namba 1 vigogo RS Berkane, mabingwa Al Ahly FC kutoka Misri, Mamelodi Sundowns kutoka South Africa pamoja na Esperance de Tunis. Group namba C, Mamelodi, Al Hilal, MC Alger pamoja na FC Saint Eloi Lupopo. Ili pia ni grupu gumu kweli kweli kwa timu nyingine. Lakini tunapoangalia nafasi za Simba na Yanga kuweza kufuzu katika hatua inayofuata itategemea na matokeo ambayo watayapata katika mechi zao za nyumbani, kwa maana ya kwamba Young Africans anahitaji kupata matokeo dhidi ya Al Hilal nyumbani, dhidi ya AS FAR Rabat nyumbani, dhidi ya JS Kabylie nyumbani. Sasa ataweza Young Africans? Young Africans ya msimu huu itaweza kupata matokeo dhidi ya Al Hilal pointi 3 nyumbani, dhidi ya AS FAR Rabat pointi 3 nyumbani, dhidi ya JS Kabylie pointi 3 nyumbani? Je, Young Africans wataweza huku Simba Sports Club kupata dhidi ya Esperance de Tunis pointi 3 nyumbani, Atletico Petro de Luanda pointi 3 nyumbani na Stade Malien pointi 3 nyumbani? Kazi ipo kwa Young Africans pamoja na Simba. Bwana, mnayo maoni ya kutuandikia kuhusiana na michuano hii au magrupu haya? Je, unamwona Young Africans akifuzu? Na je, unamwona Simba Sports Club mnyama akifuzu kwenda hatua inayofuata ya michuano hii?